إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Mungu mapenzi yake, rehema zake na baraka zake kwa mara nyingine tena kupitia kituo chetu cha Kazembe Traditional Medicine Clinic tumekuwa tukiendesha semina ya mambo ya primary reproductive health education, elimu ya msingi ya afya ya uzazi, tukiongelea magonjwa, sababu za magonjwa, dalili za magonjwa, kwa nini jamii imekuwa ni sehemu kubwa leo ya kupatwa na maradhi ya aina mbalimbali. Lakini tumejaribu kutoa ufafanuzi kila wakati katika magonjwa aina mbili, side A na B. Tuna mwendelezo wa magonjwa side A na B. Side A ni magonjwa ya physical, magonjwa ambayo tunaweza tukayaona kwenye microscope, tukayaona kwenye x-ray, tukayaona kwenye ultrasound, tukayaona kwenye echo na kadhalika. Lakini magonjwa namba mbili ni magonjwa ya spiritual case, magonjwa ya kunasibiwa na ain, magonjwa ya kunasibiwa na hasad, magonjwa ya kunasibiwa na sihir na magonjwa ya kunasibiwa na masu shayatin. Wapenzi watazamaji ambao muda mwingi sana mmekuwa mkitufuatilia, kuongelea magonjwa ni sehemu kubwa ya elimu kubwa ambayo najaribu kwenda sambamba na wasikilizaji wetu na watazamaji wetu, nagundua kwamba sehemu kubwa ya watu wanahitaji huduma, na huduma ambayo watu hao wanakuwa wanahitaji ni huduma ya elimu. Huduma hii ya elimu kuielimisha jamii kunako madhila na maradhi yatokanayo na jamii kubwa leo kukumbwa na maradhi ya aina mbalimbali. Tuliongelea kategori za magonjwa ya left ventricle infarction pump power, chembe ya kushoto ya moyo, tukauongelea moyo, tukaongelea misafara ya moyo, tukaangalia namna gani jamii kubwa wanaweza wakapata maradhi kama ya moyo, kusinyaa kwa mishipa ya moyo, heart attack, mapigo ya moyo ya kasi, tukaangalia kuvimba kwa moyo, tukaangalia kunenepa. Haya yote ni magonjwa ambayo leo yameongezeka kwa kiwango kikubwa. Tukajaribu kutoa ufafanuzi sababu kwa nini jamii kubwa leo wanakuwa wanapata magonjwa ya moyo. Tukaangalia sababu za ulaji mbovu, tukaangalia sababu za ulalaji mbovu, tukaangalia sababu ya kutumia ulevi na vileo vya aina mbalimbali. Lakini tukaangalia vile vile kwa kina sana, tukafanya uchambuzi wa kina kubwa zaidi, tukatoa ufafanuzi namna gani tunaweza tukawasaidia watu wenye tatizo la magonjwa ya moyo. Tuliangalia takriban dawa aina 5 ambazo leo zimekuwa ni sehemu kubwa sana ya kuwafariji watu wenye matatizo ya moyo. Tukawa tumebakiza dawa moja ambayo nilisema nitaimalizia kuitolea ufafanuzi, si nyingine bali ubanimaka na karafuu. Ubanimaka unauchukua robo kilo ule namba 1, alafu unachukua karafuu ile ya miti robo kilo, unamimina ndani ya maji lita 10 au lita 5. Ubanimaka robo kilo, karafuu robo kilo, unamimina ndani ya maji lita 5 au lita 10, unafinika takriban masaa 24 sawa sawa na siku 2. Baada ya hapo utakoroga. Mgonjwa mwenye tatizo la high blood pressure au moyo kupata maumivu ya moyo au moyo kutanuka kidogo, atatumia vikombe 2 vya kahawa asubuhi 2, mchana 2, usiku 2. Na kama itaisha ataongeza kuchanganya tena kwa utaratibu huo, hakikishe ili asiwe na tatizo hilo, atumie kwa muda wa siku 31 sambamba na kwamba mwezi mmoja. Tumejaribu kufanya research ya kina na tumejirudisha kwa watu wenye tatizo la high blood pressure na magonjwa ya moyo ya kategori mbalimbali. Watu hawa walipotumia ubanimaka na karafuu tumewapa msaada mkubwa sana katika magonjwa haya ya moyo. Jaribu kuongelea kwamba matatizo ya vidonda vya tumbo. Tumejaribu kwenda mbali sana kuangalia katika jamii ambayo tuliyokuwa tunayo premature ulcers, vidonda vya tumbo vimekuwa ni sehemu kubwa ya madhila na madhara katika jamii, na ni maradhi ya vidonda vya tumbo kwa hali tulizokuwa nazo katika kila watu 10, takribani watu 5 mpaka 6 wana dalili za vidonda vya tumbo. Tumbo kuwaka moto, kupata gesi kali, kiungulia cha mara kwa mara, maumivu makali, Kupoteza uwezo wa kula baadhi ya vyakula, ukila unapata taabu sana, kama vile kula dagaa, kama vile kula maharage, kuna mwingine akila mihogo, kuna mwingine akila hata kiazi kitamu na kadhalika kadhalika, baadhi ya vyakula. Lakini tumefanya research ya kina takriban kwa watu wengi wenye matatizo ya vidonda vya tumbo sugu, tunaweza tukachukua dawa aina tano zikiwekwa sehemu moja, ni sehemu kubwa ya kuwaponya watu wengi wenye matatizo ya vidonda vya tumbo. Kazembe Traditional Medicine Clinic jijini Mwanza, Ghana, mkabala na Takwa High School, mbele ya msikiti wa Takwa na nyuma ya msikiti wa Takwa, ni kituo tiba ambacho kimekuwa kina sehemu kubwa sana ya kuhudumia watu wa aina mbalimbali, na alhamdu kwamba kutoa ushauri kwa magonjwa mbalimbali na kutoa semina za mambo ya primary reproductive health education, elimu ya msingi ya afya ya uzazi. Lakini kubwa zaidi tumekuwa tukiongelea magonjwa 32 yanayowasumbua kina mama, sababu zake, dalili zake na tiba zake. Kubwa zaidi tumekuwa tukiongelea magonjwa 27 yanayosumbua kina baba, sababu zake, dalili zake na tiba zake. Kazembe Traditional Medicine Clinic kwa mawasiliano na Alhaji Dr. Kazembe kupitia nambari 0767467852. Tunarejea kuangalia tatizo la vidonda vya tumbo na kutoa ushauri kama umekuwa wewe una dalili, una tatizo la vidonda vya tumbo vikiwa katika stage ya chini ya primary au vikiwa katika stage ya juu ya secondary, dawa yake ni hii hapa. Dawa hii ni mujarab, dawa hii ni katika dawa bora sana, na tunamshukuru Mungu kwamba maelekezo walivyopata wagonjwa wetu wote baada ya kutumia dawa hii, Mwenyezi Mungu amewapa shifa na wamekuwa tena hawana tatizo tena la vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo tutatibia kwa dawa aina 7, lakini dawa zote zitakuwa zina ratio moja. Dawa ya kwanza ambayo tutatibia vidonda vya tumbo ni uwatu. Uwatu katika jina la Kiswahili. Kiarabu tunasema khulba, Kiingereza tunasema fenugreek. Namba 1. Namba 2 tutatibia itachukua uwatu vijiko 5 au hata vitatu vinatosha. 5 au vitatu. Chukulie vitatu vya chakula unaweka kwenye chombo kimoja. Namba 2 habat sauda, habat sauda vijiko 3 vya chakula unaweka. Namba 3 alkasusi, alkasusi vijiko 3 unaweka. Namba 4 mdalasini, ule mdalasini ule wenyewe wa India ule namba 1, au mdalasini wa Vietnam ule ni mzuri, una kiini dawa, viunga wake inasagwa na kuwa unga vijiko 3. Namba 5 majivu. Majivu hayo unayoyaona majivu ya jikoni, uchekechwa yale majivu yakatoka ule uchafu na mkaa ule ukapima vijiko 3. Namba 7, unga wa mbegu za parachichi, unga wa mbegu za parachichi zikawekwa. Dawa hizi ndio mchanganyiko maalum. Zitakapokuwa zimechanganywa, mtu mwenye dalili na tatizo la vidonda vya tumbo sugu atachukua kijiko cha chai kilichojaa, ataweka kwenye kikombe cha chai maji ya vuguvugu, ataweka, atakoroga, atakunywa asubuhi, mchana atakunywa na jioni, kwa muda wa siku mara 3 kwa siku, sambamba na siku 21. Tunamshukuru Mungu kwamba kila aliyetumia dawa hii baada ya siku 21 ametupa taarifa sahihi kwamba hana tatizo la vidonda vya tumbo. Tuna review hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametuhusia na akituambia hakika Mwenyezi Mungu hakuumba ugonjwa bali kila ugonjwa una dawa. Tulikuwa tunaangalia sana tatizo hili la vidonda vya tumbo, lakini tunarejea kuangalia tatizo la prostate gland, kuvimba kwa tezi dume, tatizo la prostate gland ambayo kuvimba kwa tezi dume, tatizo la prostate gland, kuvimba kwa tezi dume, tatizo la prostate gland, kuvimba kwa tezi dume.
Ugonjwa ambao umekuwa ni sehemu kubwa ya kuathiri afya za watu wengi. Na dalili, watu wengi sana wameugua, hususan under age, watu wa kuanzia umri wa miaka 50, 60 na kuendelea. Tatizo hili limekuwa kwa kiwango kikubwa sana, na ndio maana tumekuwa tunashauri watu kunywa maji ya kutosha, mboga za majani, kula matunda, kufanya mazoezi. Dalili za kutumia nyanya. Nyanya hii, nilivyokuwa niko Israel niligundua kwamba katika nchi ya Israel magonjwa ya tezi dume yako kwa kiwango cha chini sana. Nyanya ina zinc nyingi sana. Nilikutana na tabibu mmoja wa mimea, miti na matunda, akaniambia mwanaume yoyote anaitumia nyanya mbichi zile kukatakata kama kachumbali, nyanya tu moja kubwa kila siku asubuhi nyanya, akala nyanya ndani ya miezi 6 au ndani ya miezi 3, 6 au miezi 9, akafanya kama chakula, hatopata tatizo la kuvimba kwa tezi ya prostate. Na hii itaingia katika utaratibu wa kutumia nyanya. Watu wengi sana ambao tulio encourage kutumia nyanya wamekuwa hawana shida ya kuvimba kwa tezi ya prostate. Nyanya ni sehemu kubwa ya tiba ya watu wenye matatizo ya prostate katika stage ya chini, na mtu akitumia mfululizo hata katika chapati, chukua chapati weka, chukua nyanya katakata, kunja kwenye chapati, kula asubuhi kila siku asubuhi kula nyanya moja. Ndani ya miezi 3, 6 au 9 utaona faida kubwa sana, na itakusaidia. Ni tiba na ni kinga ya mtu kuugua tezi prostate gland na kupelekea kwenye tatizo la kuwa na tatizo la tezi dume. Lakini watu wengi leo wamekuwa wanasumbuliwa na tatizo la kuvimba kwa tezi ya prostate na kupelekea tatizo la tezi dume. Maumivu ya chini namba 1, mkojo kushindwa kutoka vizuri, mkojo unabana sana, lakini unakuwa ukichelewa unakuwa kama churu unapita, lakini ukienda kukojoa hautoki yote, churu churu churu, unakuwa unatoka kidogo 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 kidogo, hatimaye unakuwa kama umekata. Ukinyanyua kitu kizito au ukifanya kazi ya kuinama kuinuka, huo unashuka. Ni tatizo kubwa ambalo limeongezeka kwa kiasi kikubwa, na ndio maana muda mwingi sana tumekuwa tukitoa kuelezea wanaume wengi namna gani wanaume wanaweza wakajitibia kupitia miti, mimea na matunda. Tunapokuwa tukielezea dalili na sababu ya kupatikana kwa tezi dume na tukarejea katika kureview miti, mimea, matunda ambayo imefanya kazi kwa 90%, na kila mwanaume mwenye tatizo la tezi dume atapona kwa kutumia dawa aina 7 mpaka 9. Atachukua unga ya kwanza, unga wa mbegu ya parachichi, unga wa mbegu ya parachichi vijiko vyake 5 ataweka sehemu moja vyote. Namba 2, habat sauda, habat sauda, habat sauda, habat sauda ya unga vijiko 5 ataweka. Namba 3, habat sufa, habat sufa, habat sufa vijiko 5 ataweka. Namba 4, hulba au uwatu, jina jingine fenugreek, watu wengi wanaoitwa uwatu, uwatu wa unga, sio wa mbegu, uwatu wa unga vijiko 5. Namba 5, mjafari, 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 mjafari wa unga vijiko 5. Namba 6, sanamaki, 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 sanamaki vijiko 5. Namba 7, bakalhadi isagwe unga vijiko 3 na manemane, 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 manemane isagwe, isagwe vijiko 3. Namba 9, star, star ya kijivu inakuwa kama nyota nyota, inasagwa vijiko 5. Dawa hizi zitachanganywa zote aina 9 katika chombo kimoja zikiwa za unga, yani powder. Mtumiaji atatumia kijiko cha chai kidogo kwenye kikombe cha maji ya moto asubuhi, mchana Na jioni, takriban kwa muda wa siku 30. Mtu ambaye ameathirika na kuvimba kwa tezi ya prostate, mtu ambaye ana dalili ya tezi dume, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, dawa hii ni mujarab. Tumeifanyia research kwa muda mrefu takriban miaka 10, na tunamshukuru Mungu kwamba wanaume wengi walioathirika na tezi dume walipotumia dawa hii, Mwenyezi Mungu ameapa afwan na wengi wamepona. Kwa ni elimu kupitia ofisi yangu ya Kazembe Traditional Medicine Clinic, tumekuwa tukiandaa elimu za makala ya tiba. Katika kubwa zaidi ni kutoa elimu na kuwasaidia waja wa Mwenyezi Mungu namna gani tunaweza tukaiokoa jamii na magonjwa katika kutoa elimu tiba, ambayo sehemu kubwa si kuuza dawa, sehemu kubwa ni kutoa elimu na kuwa tutakuwa tumeiokoa jamii na maradhi ya aina mbalimbali. Lakini tunajaribu tena kureview katika magonjwa tata sana yanayoongezeka kwa kasi kubwa sana, matatizo ya urine infection. Tuliongelea urinary tract infection ni UTI. UTI imekuwa ni sehemu kubwa sana ya kina mama na kina baba, na watu wengi wamepoteza gharama kubwa sana kwenye matatizo ya urine infection, UTI. UTI ni tatizo, lakini nilikuwa natoa elimu katika semina yangu iliyoisha ya mambo ya primary reproductive health education. UTI ni magonjwa ambayo yanaambukiza kutoka kwa baba kwenda kwa mama. Watu wengi hawaponi UTI kwa sababu mama anapoenda kupima akagundua ana UTI akajitibia, mumewe bado. Baba anapoenda kupima anapogundua imeshapanda iko katika stage ya juu akajitibia, mama bado. Tunashauri sana watu bidhaa aina tano watumie, watazimaliza UTI baba na mama. Sehemu ya kwanza utachukua mti unaoitwa mtundwa wa unga. Mtundwa ni katika jina moja. Jina la pili mti huu unaitwa mpingi. Mpingi, mpingi, mpingi. Tutachukua vijiko 7 ya unga, vijiko 7 mpingi wa unga. Namba 2 tutachukua mjafari. Mjafari unaitwa mjafari, jina jingine wanaita intarerungu, jina jingine wanaita mrungurungu. Huu mjafari na yenyewe tutapima vijiko 7, vijiko 7. Kisha tutachukua habat sufa, habat sufa, habat sufa vijiko 5, habat sufa vijiko 5. Tumeanza na mtundwa, mjafari, habat sufa vijiko 5, mtundwa vijiko 7, mjafari wa unga vijiko 7, habat sufa vijiko 5. Namba 3. Namba 4 tutachukua karafuu ya unga, karafuu ya unga vijiko 3 tutaweka. Namba 5, namba 5, namba 5 tutachukua tangawizi ya unga, tangawizi ya unga, tangawizi ya unga, tangawizi ya unga vijiko 2, vijiko 2 tutaweka. Namba ya mwisho, namba 5, tutachukua unga wa mbegu za papayu, unga wa mbegu za papayu, unga wa mbegu za papayu vijiko 2 vya chakula. Tutachanganya dawa hizi. Mtumiaji, dawa hii inatibu malaria, dawa hii inatibu amweba, dawa hii inatibu UTI sugu iliyoshindikana. Tumefanya research ya kina, tumejiridhisha miti dawa hii inapochanganywa kwa formula hii tumeweza kuwasaidia na kuwatibia watu wengi leo wenye matatizo ya malaria, wenye matatizo ya amweba, wenye matatizo UTI. Unapoungana dawa mbili, mtundwa na mjafari, natural, zina uwezo mkubwa sana ya kutibu magonjwa ya kibofu cha mkojo. Lakini tunarejea kuangalia tunapoiweka dawa inayoitwa Habat Sufa, hii ni antibiotic kama unavyoona vile Ampiclox au Cloxacillin, Amoxicillin. Hii Habat Sufa ni antibiotic, ni katika dawa bora sana yenye kumaliza matatizo ya bakteria. Lakini tunakuja kuangalia karafuu ya unga. Hii karafuu vile vile ya unga, inapokuwa karafuu ya unga imeungana na mjafari na mtundwa, hii karafuu ya unga ikaungana na mbegu za papayu, ina sehemu kubwa sana ya kutibu malaria sugu. Lakini bado vile vile mbegu za papayu, Kama mbegu za papai zimekuwa ni sehemu kubwa sana ya kutibu hata typhoid, na ndio maana tumekuwa tukitoa elimu kupitia Kazembe Traditional Medicine Clinic, kutoa elimu kubwa ambayo imekuwa ina sehemu kubwa sana ya kuielimisha jamii kupitia miti, mimea na matunda, kwamba ni sehemu kubwa ya tiba ambayo imeleta muujiza mkubwa katika kujitibia kwa magonjwa mbalimbali, na kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, kwa baraka zake Mwenyezi Mungu, watu wamepona. Dawa hii ni bora, yenye uwezo wa kutibu malaria, yenye uwezo wa kutibu amweba na yenye uwezo wa kutibu UTI. Kwa yoyote ambaye wapenzi wasikilizaji wa vipindi vyetu elimu ya tiba kupitia miti, mimea na matunda, ambayo tayari muongozaji ni mimi ndugu yenu Alhaji Dr. Kazembe kupitia Kazembe Traditional Medicine Clinic. Kwa mawasiliano, kwa maelekezo na kwa ushauri kupitia nambari 0767 46 78 52, 0767 46 78 52. Kazembe Traditional Medicine Clinic tunaendelea katika darsa zetu kutoa elimu juu ya miti, mimea na matunda na namna gani tunaweza tukaisaidia jamii. Tunaweza tukaangalia, tulikuwa tumeongelea magonjwa ya mfumo wa mkojo, lakini leo vijana wengi sana au watoto wetu majumbani, nimeulizwa maswali katika programu iliyoisha, nimekumbana na maswali nikiulizwa, Dr. Kazembe, leo tunao watoto ambao wanakojoa kitandani, vikojozi. Mtoto anakojoa sana, wamepiga sana watoto, umefanya kila ulioweza, lakini tiba yake ya mtoto kukojoa kitandani ni ndogo sana. Unachukua mjafari wa unga, mjafari wa unga vijiko viwili unaweka. Unachukua mtundwa au jina jingine mpingi, vijiko viwili unaweka. Unachukua ubanimaka namba 1, ubanimaka robo kilo, unaweka kwenye blender ya kusaga vitu vikavu. Unasaga mjafari vijiko viwili pamoja na mtundwa vijiko viwili na ubanimaka robo kilo ule mzuri unasaga, unakuwa unga wa pamoja, unaweka katika chombo. Mtoto anayekojoa kitandani atakunywa katika maziwa, nusu glasi ya maziwa, nusu glasi ya maziwa unaichemsha, unaichemsha nusu glasi ya maziwa. Wakati yamechemka, unachota kijiko cha chakula, unachota kijiko cha chakula ile dawa ambayo ina dawa aina tatu: mtundwa vijiko viwili, mjafari vijiko viwili na ubanimaka robo kilo iliyosagwa ikawa poda. Utachota kijiko cha chakula utaweka katika nusu kikombe cha maziwa. Baada ya kuchemka kwenye sufuria, unamimina, unakoroga, unaepua, unamimina kwenye glasi. Itakapokuwa imepata uvuguvugu kidogo, anakunywa asubuhi kwa utaratibu huu na jioni kwa muda wa siku 21, siku 7 za mwanzo, 14 au 21. Tena ndani ya siku 7 tutamsaidia kijana au mtoto ambaye amekuwa anakojoa kitandani, anakojoa kitandani, anakojoa. Dawa hii ni mujarab na katika tiba bora sana, na tumeifanyia research kwa muda mwingi, tumeweza kuwasaidia watoto ambao tayari wameathirika na kuwa na tabia ya kukojoa kitandani. Ni vitu ambavyo mwendelezo kupitia kipindi chetu cha Kazembe Traditional Medicine Clinic tumejaribu kuangalia matatizo na magonjwa mengi na kuendelea kuyatolea ufafanuzi na kuangalia namna gani tunaweza tukawasaidia watu wengi wenye magonjwa mengi, ikawa ni sehemu kubwa ya kuwanusuru na shambulio la kuwa sehemu ya kuharibika kwa afya zao. Kazembe Traditional Medicine Clinic tulikuwa tukiangalia magonjwa ya mfumo wa mkojo, lakini tukarudi kuangalia UTI, lakini vile vile tukaangalia matatizo ya kuvimba kwa tezi ya prostate, lakini tukaangalia vile vile matatizo ya PID, kutokwa na uchafu sehemu za siri kina mama, maumivu wakati wa kukojoa, kutokwa na uchafu, mgando wenye mtindi kama maziwa katika njia ya mfumo wa mkojo. PID ni tatizo kubwa sana ambalo leo limewakumba kina mama. Takriban katika kila kina mama 10 tunaweza tukachukua kina mama 7 wanapata hali hizo za kutokwa na uteute mweupe au na uchafu wenye harufu au usiokuwa na harufu au kama mtindi wa maziwa katika njia ya haja ndogo. Tumekuwa tukitoa elimu ya baadhi ya vitu vya kutumia Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wakina mama wengi waliopata program ya semina na elimu katika kutumia bidhaa hizi wameweza kwenda mbali zaidi, na tunamshukuru Mungu kwamba wameweza kutoa elimu hii ikasambaa na watu wengi wenye matatizo ya mifumo hii ya PID na kuweza kuwaponyesha. Sehemu ya kwanza ambayo ni dawa bora ya kuweza kuwatibia watu wenye tatizo la PID, tunachukua siki, simba, vinegar, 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 vinegar. Tunachukua chupa mbili za lita moja moja, chupa mbili za lita moja moja, chupa mbili za lita moja moja, unamimina katika dumu la lita 5. Namba moja. Namba mbili, unachukua uwatu, uwatu vijiko vya chakula vitatu unamimina. Namba tatu unachukua habatsufa, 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 habatsufa vijiko vya chakula vitatu unamimina. Namba nne unachukua unga wa mbegu za papayu vijiko vya chakula vitatu unamimina. Vijiko vya chakula vitatu unamimina. Namba nne unachukua mjafari vijiko vya chakula vitatu unamimina. Unasaga vijiko viwili pakanga na vijiko viwili vya chakula pachori. Pakanga vijiko viwili, pachori vijiko viwili unamimina katika dumu ambalo uliloweka siki vinegar lita 2, unatikisa, unafunga, unaacha kwa muda wa siku 5. Acha kwa muda wa siku 5. Utakapokuwa tayari umefikishwa kwa muda wa siku 5, unapima maji lita 1.5 au 2. Tufanye maji lita 2 na asali lita 1, maji lita 2 na asali lita 1, unamimina mule ndani. Utakapokuwa umemimina vitu hivi, maji lita 2, asali lita 1, tikisa sana, weka juani kwa muda wa masaa 3, 5 au 6. Ilale, usiitumie siku hiyo. Siku inayofuata asubuhi utakunywa vikombe vya kahawa viwili, utakuwa na mimina asubuhi viwili, mchana viwili na usiku viwili. Kwa muda wa siku 21 tutamaliza kabisa matatizo yote ya kina mama ya kutokwa na uchafu wenye harufu, kwenye mgando kama mtindi wa maziwa katika njia ya haja ndogo, na tutazinusuru. Na hii itakuwa ni changamoto kubwa sana ya kumaliza haya matatizo ambayo leo yamekuwa sehemu kubwa ya kuziathiri afya za kina mama. Ndugu yenu Alhaji Dr. Kazembe kupitia kituo chetu cha Kazembe Traditional Medicine Clinic jijini Mwanza. Mawasiliano kupitia nambari 0767467852, 0767467852. Kwa jina Alhaji Dr. Mohamed Kazembe Sakhera Hamisi Mwata almaarufu Mwanza, katika kituo chetu kikubwa cha tiba. Na alhamdu kwamba ukimsikia mtu anajiita Dr. Kazembe, anatangaza nyota, anatangaza ramli, anatangaza sijui kumvuta mpenzi, si mimi. Mimi siko katika programu hizo. Mimi natangaza tiba za kisheria katika mifumo 12 bila ushirikina wala mfano wake, na ndio maana muda mwingi tumeendesha semina za kuelezea faida ya kutumia miti, mimea na matunda, masomo kuhusu faida za kutumia miti dawa. Wala alhamdu, namshukuru Mungu. Mungu awabariki kunifuatilia vipindi vyangu na kunisikiliza. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.